Jama, jambo limewaacha watu midomo wazi ni kuhusu Shakib pamoja na Diamond Platnumz. Kumbe hakuna utofauti wowote ule pale ambao pia upo kati yao, yaani licha ya kwamba Shakib ni mwanaume ambaye pia anaishi na mzazi mwenzake Diamond Platnumz, lakini pia hakuna nongwa yoyote ile pale ambayo ipo baina yao hawa majabali wawili. Kwa mara ya kwanza kabisa wanasema fahari wawili wanaishi zizi moja, lakini ni vile tu ambavyo pia Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ni wa kupotezea mambo, wala sio mtu ambaye ni competitor. And of course pia hii imekuja kuleta tafsiri halisi kabisa ya kwamba kumbe sio lazima mafahari wawili wakaishi mazizi tofauti. Yani wanaweza wakaishi kwenye zizi moja na maisha mengine pia yakaendelea vizuri kabisa. Utakumbuka Shakib sasa hivi ni kama baba mlezi pia wa watoto wa Diamond Platnumz. So Diamond ameichukua hii kama fursa kwake kwamba ni mtu ambaye anakaa karibu na watoto wake, kwa haina haja ya kuwa na mikunjo. Unakumbuka ile juzi kati hapa wakati Diamond alipokuwa anawaaga watoto wake wakawa wanamlilia. Hapa namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, wakawa wanamlilia sana, wakawa wanalia sana. So alichokifanya Diamond ni kuamua kuwachukua watoto wake na kupita nao na kuamua pia kuondoka nao. Sasa wakati wanawaaga wale yani watoto wake wakati wanamuaga baba yao mlezi, sasa hapa namzungumzia Shakib ambaye anaishi nao na pia ikaja pia Shakib naye akawa anaagana na Diamond Platnumz, wakapeana hug kuonesha kabisa kwamba yani wako very peace, jambo ambalo pia limekuja kuwashangaza watu wengi sana, na watu walikuwa wanawaza na kujiuliza kwamba inakuwa vipi, yani inakuwaje mambo hizi pia ziweze kutokea, kwamba na watu walileta shauti nyingi sana, doubt nyingi za kutosha baada ya ile siku Diamond alipokuwa pia anamwaga pia mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Watu wakaanza kuuliza maswali kwamba inakuwa vipi bana hizi mambo, mbona pia hatuoni Zari amevaa pete, mbona anamhagi hivyo kimahaba, kwa nini ampe kumbatio kama hivyo? Sasa kumbe na Shakibu alikuwepo bana, so ikawa sio kesi. Walipofika airport, Shakib na Diamond wakapeana hagi, wakapeana gwara, mambo yakawa ni hivyo, yani freshi kabisa. Sasa on to the next, watu wanakuja kuongea pia kuhusiana na Zari kwamba da, Zari ni kiboko, Zari kawakutanisha majabali wawili, lakini pia hakuna nongwa yoyote ambayo imetokea. So ni moja kati ya kitu ambacho pia imekuja kuleta picha tofauti kimtindo, picha ambayo pia imekuja kuonekana hapa ni kwamba du, haya mambo bana, kumbe yanawezekana vizuri kabisa. Wananzengo nao hawajaacha pia kuzungumza ya kwao kwa vile ambavyo wanaona. Huyu anaitwa Stopa Jiwe, yeye ameandika huyo ndio Diamond kichaa, yani hawazi kabisa, anaona kama anamzidi dogo kila kitu. Hiyo ndo raha ya kumzidi mume mwenza mafanikio na ustaa, alafu akacheka. Lakini pia nimeona Fina ameandika power of money, ndio maana wanasema wanawake tufanye kazi, ukiwa na pesa yako raha sana, alafu naye akacheka. Lakini pia huyu anaitwa Rich Do ameandika haki zuu niache na umwa kichwa, hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Jmo ameandika tafuta hela, maskini ndo wana stress na mambo hayo, hivyo ndivyo ambavyo pia naye ameandika. Lakini pia I am Lino Fine ameandika itakuwa Diamond anamlipa jamaa awalee watoto kama houseboy, alafu akacheka pia. Alafu pia nimeona Lavenda ameandika namtaka mganga wa Zari, yani ameonyesha wazi kwamba eti Zari ameamua kuwakoroga mpaka wanashindwa kuletana tofauti hapa. Lakini Miss Vina ameandika yani wanaume huwa ndivyo walivyo, ila wanawake huwezi kuta na kwambia. Alafu pia akaweka na emoji ya kusurrender. Lakini pia kuna huyu mwingine Delin ameandika Shakib kagoma kuondoka, akasema kama mbwai ni mbwai, tutaongozana, sihami nyumba safari hii, alafu akacheka. Lakini pia kuna huyu anaitwa Zarina binti Hassan ameandika bado hamjasema na mtasema, na Zari anawageuza vile anataka na mtafuata tu. Zari na Diamond ndio mastering wa hii game. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Myra Rachel ameandika this is wonderful, God bless you. Lakini pia kuna huyu ameandika ujue wewe ni moja kati ya watu ambao pia ni mnapenda sana pia mambo ya kizungu, yanaitwa 26. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Moses Wesia, yeye ameandika huyo mwanamke Mchawi, sio bure hakika. Yaani kwamba ni jambo ambalo pia haliwezi kuwezekana. Ndio maana ameandika huyo mwanamke ni mchawi. Alafu pia nimeona kuna huyu mwingine anaitwa Official Kagenda ameandika ukisha kuwa na hela yako una uwezo wa kuwalea maex zako kwa nyumba moja na hakuna kitu watafanya. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Andrea Gariga ameandika niliwaambiaga Zari ni minyoosho, wamuulize Ivan hadi roho ikatoka, bado Mondi. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Shumaili ameandika hao ndio wanaume sasa, sio unajuta, unakuta mwanaume analazimisha wake wenza wapatane, ye mwenyewe mnafiki. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Homi ameandika Zari mwamba kabisa, kuanzia hapa sasa ata move on. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kuandika. Lakini pia nimeona huyu ameandika umetisha sana kumiliki wanaume wawili at once, ndivyo ambavyo pia ameandika. Alafu nimeona pia Bigiri Man ameandika namtaka mganga wa Zari. Bigirima ameandika namtaka mganga wa Zari. Lakini pia nimeona kuna mwingine huyu hapa anaitwa Homies ameandika jamani, maendeleo hayana chama, hebu kwa pamoja tumpongeze Zari kwa kitu ambacho pia amekifanya, hana mfumo wa chama kimoja. Yeah, lakini pia nimeona kuna huyu mwingine anaitwa Happy Benjamin ameandika wote nimewapenda bure na wengi wengine wajifunze kwenu, kuachana sio vita. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika na yeye. Lakini ukiona comments za watu wengi hapa inaonekana wazi kwamba Zari amewaroga wanaume wake na Zari pia amewashika masikio wanaume wake, na ndio maana pia unaona kuna comments za watu hapo wanaandika mganga wa Zari ni fundi, mimi namtaka mganga wa Zari, kwa maana kwamba wanaamini kwamba Zari the boss lady atakuwa pia amewakoroga, amewafanyia namna. Lakini pia kuna namna watu wengine wanazungumzia pesa kwamba mwanamke akiwa na fedha hakuna kitu pia kinaweza kafanyika afu pia kikawa ni kibaya, ama anaweza kaamua kufanya jambo lolote ambalo yeye analihitaji kulifanya kwa wakati wowote na muda wowote ambao yeye anakuwa anahitaji. Sasa umeona hapa watu the way ambavyo pia wanaongea na jinsi ambavyo wanazungumza baada ya haya yote kutokea. Shakib na Diamond wamekutana na fresh, mambo yanakwenda, wanapeana na gwara, na Zari pia anapiga na selfie kabisa, yani bila wasiwasi, bila wenge lolote lile pale, tofauti na ambavyo watu walikuwa wanahisi, tofauti na watu ambavyo walikuwa wanadhani kwamba haya mambo huenda pia yakawa ni mambo ambayo wakija kukutana pia hawezi kusalimiana, hawezi kupeana gwara, lakini pia imekuwa ni tofauti kabisa kuhusu hizi mambo na vitu vingine kaa hivyo hapa. Yo, unaitazama hii hapa inaitwa Marjo Media, mimi naitwa Mshomari, lakini pia unaweza kutuachia mtazamo wako wewe kuhusiana na hili ambalo pia limehappen hapa kwa comment yako pia ukiipitisha hapo ndichi, sisi tutakuja kusema nayo kwamba the way ambavyo wanaishi peace ni kitu ambacho pia na watu wengine wanahitaji kuchukua mfano, ama pia kwamba ikiwa hivi kila mtu inabidi apite njia yake ama ni ajiniaje. Wewe unaona vipi? Usiache kutuachia comment yako na mambo mengine kaa hizo hapo. Ciao.